Yes, mambo ni aje, mambo ni vipi ewe mwana PMTV, karibu kwenye updates za kimichezo ambazo leo hii bwana tunataka tuwaguse mapacha wa Kariakoo. Na kwa nini tunawagusa? Ni kutokana na kauli ambayo ameitoa mwenyekiti wa klabu ya Simba, yani Murtaza Mangungu. Na ameitoa akilenga nini ama akimgusia nani? Basi tulia hapo tukwambie. Tunafahamu na tunaelewa kwamba klabu ya Young Africans imemtambulisha kiungo mshambuliaji wa kimataifa wa nchi ya Uganda, nikiwa namzungumzia Allan Okello ambaye ametambulishwa ndani ya klabu ya Young Africans akiwa kama usajili wao mpya kwenye dirisha dogo ambalo Young Africans walikuwa na malengo ya kuimarisha kikosi chao. Lakini pia baada ya kumtambulisha tulikuwa tumekukusanyia takwimu za kile ambacho alikifanya Allan Okello akiwa na klabu yake ya Vipers huko nchini Uganda. Yani alicheza mechi 58 katika msimu uliotamatika huku akifunga mabao 26 huku akiwa ameasisti mabao 11. Na hizo ndo takwimu za Allan Okello kwenye msimu uliotamatika akiwa na klabu yake ya Vipers, yani magoli 26 akiwa na asisti 11. Lakini sasa Murtaza Mangungu ameingia ingia vipi hapo? Ni kutokana na kauli ambayo imeachiwa hivi karibuni akiwa yeye ameizungumza, na anasema hivi, nikinukuu, kuhusu Okello, sisi tulifanya jitihada mwanzoni mwa msimu, ila tulipoona ana mkataba wa zaidi ya mwaka mmoja ikawa ngumu sisi kuvunja mkataba ule, ila kuna watu huwa wanaangalia sisi tumehitaji mchezaji gani, kisha wao wanakurupuka kumpata na mnawapa sifa. Msikia mzee Mangungu hapo anakwambia kuna watu huwa wanakurupuka kumpata na nyie mnawapa sifa. Sasa hapo anamzungumzia nani? Hiyo ni wewe sasa unatakiwa utuambie hapo unahisi anamzungumzia nani? Na Allan Okello ni kweli alikuwa anahitajika na klabu ya Simba, na kama kilichokwamisha ni kuvunja mkataba, je, Young Africans wamevunja mkataba wa Allan Okello na klabu ya Vipers? Basi tuachie komenti yako hapo. Lakini pia ukiona tuachie komenti yako usisahau kwamba website ni moja tu ya ubashiri, yani pmbet.co.tz. Kuna mechi nyingi nyingi zinaendelea tukiwa tunaelekea kuitafuta weekend. Mechi zipo nyingi, hakikisha unafanya bashiri zako huko, kwa sababu huko hutoishia kupata pesa peke yake, bali unaingia kwenye draw ya kushindania Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5. Lengo la PMBet ni kuhakikisha kila mtu anatembelea gari mjini, na website yao ni pmbet.co.tz. Mimi naitwa Raymond Elias.